Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala dina al-islam khayra dini yu'badu bihi fil ardi was samawati. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu al-wahid al-ahad la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa lil anam bidini al-islam alladhi irtadahu Allahu al-muslimina dinan qayyima millata Ibrahima hanifa wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladhina rafa'u alama al-islam bayna al-khalqi ajma'in wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Wa qala habibuna Murtada al-hadith wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raghima anfu rajulu dhukirtu indahu falam yusallu alayya. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwati fil iman, usikum wa nafsiya bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, naihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani amefaulu yule ambaye kwamba atamcha Allah, na vile vile amefaulu yule ambaye kwamba atafuata sharti, maagizo na kanuni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo, leo hii tutaenda moja kwa moja kukumbushana kama ada yetu ndani ya Mwaisha Khairat, ndani ya chaneli yetu hii na jalasati zetu ambazo kwamba tunaendelea nazo, tunakumbushana kwa sababu hatuna lingine isipokuwa kukumbushana. Hatusomeshani bali tunakumbushana. Ama leo hii tutaingia katika mlango al-amru bis-salati alayhi, kitabu salat ala rasuli sallallahu alayhi wasallam, bab al-amru bis-salati alayhi wa afdaluha. Tunazungumzia ama tutatembea ama tutadumu katika muda mchache huu katika kitabu ambacho kwamba ndani yake tutajifundisha amri ya kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kitabu ambacho kwamba kinazungumzia swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiufupi tunazungumzia amri ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikija ni jambo amri, amri ni izungumzwe kama amri. Amri tusizungumze kana kwamba tunazungumza vitu vya kawaida tu, bali amri ni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, au iwe ni amri kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume siku zote, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bwana Mtume hakuwa ni mwenye kuongea mambo kwa hawa zake, isipokuwa kila alilokuwa akiongea alikuwa akiongea ni wahai, ameletewa ufunuo atueleze. Sasa inakwenda kusikitisha baada ya kwamba unaipata ni amri ameiamrisha Bwana Mtume, ambapo kwamba ni maneno amepewa na Allah, alafu ipatikane mimi ninayoongea na yule anayesikiliza au mwingine yeyote ambaye kwamba utamfikishia ujumbe awe atakaidi amri kama hii. Itakuwa ni makosa, tena makosa makubwa, kuonyesha kwamba unakubali amri zingine zote za Allah, lakini kuna baadhi unabagua. Hili litakuwa ni makosa, na hapo utakuwa uumini wako unakuwa uumini ule nakis wa nusunusu au wa viraka viraka. Bali kwa kutaka kuwa muumini kamili ni kukubali aliyokuja nayo Mtume na kukubali na maelezo ambayo kwamba tunaelezwa ndani ya Qur'an. Allah anatuambia hajawa muumini wa kisawasawa mwanamume wala mwanamke yule ambaye kwamba idha qadha Allahu wa rasulahu amra, Yule ambaye kwamba muumini, yule ambaye kwamba wakati akipitisha Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo, yeye akawa na khiari kulifanya. Ila muumini yeyote ni yule ambaye kwamba anajitolea na anazifuata kanuni na sheria na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hachagui, anafuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mradi imwingie katika masikio ajue kwamba hili ni jambo ambalo kwamba ni amri ameniamrisha Allah. Ndugu zangu katika iman, wenzetu maswahaba walikitafuta zaidi maamrisho, na maamrisho kuyatafuta mara nyingi walikimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iwa utakavyokuwa kisha jua utakavyojua, ni sisi ambao kwamba tunasema tumesoma, ni sisi ambao kwamba katika ummati Muhammad hakuna yule ambaye kwamba hajui. Ila ndugu yangu katika iman, napenda nikukumbushe kwamba Uislamu umeweka vitu vyote kwamba ni vitu viko sawa, vitu vizuri vingi utavipata viko katika dini ya Uislamu. Uislamu umekwenda kubainisha kila kitu. Laiti mimi na wewe tutakwenda kinyume na Uislamu, basi tutakuwa tunajikoroga au tunajitafutia mashaka sisi wenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, na yule ambaye kwamba atachagua sheria ingine ya kuifuata isiyokuwa hii ya Uislamu, yule ambaye kwamba atachagua msimamo mwingine alafu aamue kufuata usipokuwa huu msimamo wa Kiislamu, basi mtu huyo hatokubaliwa siku ya Kiyama. Yale ambayo kwamba atayapeleka mbele ya Allah yatakuwa hayatokubalika, na yeye kule akhira atakuwa ni miongoni mwa waliopata hasara, minal khasirin, atakuwa ni miongoni waliopata hasara. Lidha, ndugu yangu katika iman, fahmidullaha ta'ala ala ni'mati al-iman wal-islam. Basi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupatia neema. Mpatie Mwenyezi Mungu kwa kukuneemesha katika neema ya Uislamu, alafu ukapata neema ya uumini. Washkuruhu an hadakum lilislam, kisha mshukuruni Allah au mshukuru ewe ndugu yangu katika iman, mshukuru Mwenyezi Mungu aliyekujalia wewe ukawa katika neema ya Uislamu, kwa sababu ni wengi na wengi na wengi waliitaka neema ya Uislamu, kisha wakataka wao ama wakawa wanaomba wao wawe chini tu ya raya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala sabil mithal, Kalimullahi Musa. Hata Nabiullahi Musa alitamani awe miongoni mwa watu kati ya watu wa Muhammad kama vile mimi na wewe, kisha akatamani awe chini ya raya, lakini wakati wake yeye ni mtume, haikuwezekana. Je, jichunguze, kwa nini wewe unalichukulia kitu simple tu? Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi umati Muhammad akatujalia ni umma wakati na kati. Tumekuwa mashahidi kupitia vitu vyote. Tunaweza kusimuliana kuhusiana na watu wa Musa, tukasimuliana na kaumu zilizopita zote. Sasa hili ni jambo bora ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mimi na wewe anatuonyesha na anajifakhiri kwalo. Sasa tusiwe tofauti, tusiwe tofauti na hilo. Ndugu zangu katika iman, laula alislam lan tanalu hadhihi alizza walfadila alazim, kama isingekuwa si Uislamu tusingeipata hii nguvu na fadhila alafu na utukufu. Laiti kama isingekuwa ni Uislamu, mimi na wewe tusingeitwa umati bora, wala mimi na wewe tusingezipata fadhila za kwamba sisi tuna fadhila nyingi ndani ya dini yetu, tuna vitu vingi ambavyo kwamba tukifanya tunapata ujira mwingi na sisi tunaipata sifa ya ukubwa. Falillahi alizzatu walirasuli, na wallahi nguvu zaidi na ukubwa ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na anatuambia laiti isingekuwa ni Uislamu basi nyinyi msingeupata huo ukubwa, msingepata hiyo nguvu, wakati nguvu ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na waumini. Falillahi alhamdu washkuruhu, Mwenyezi Mungu mtajeni, mtajeni kwa wingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mshukuruni kwa wingi. Ala an ja'alana min ummatin khairil bariya, mshukuruni kwa kuwajalia nyinyi kwamba ni umma uliokuwa bora, umma uliokuwa mzuri. Waradhiya lana alislama dina, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaridhia kwetu sisi kwamba sisi dini yetu iwe ni Uislamu, dini yetu iwe ni kunyenyekea. Ikumbuke siku ile ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba alidhihirisha kwamba ameridhia mimi na wewe kwamba Uislamu iwe dini yetu.
Aliposema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Ile siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoletewa aya hizi na akazitamka kuwatamkia masahaba aliokuwa nao, alyauma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimeikamilisha dini yenu kwenu nyinyi, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimezitimiza neema zangu kwenu nyinyi, wa raditu lakum alislama dina, na nimeridhia Uislamu uwe dini yenu. Fahuwa dinu lkhaliq, ni dini ambayo kwamba ameileta. Fahuwa dinu lhaq, ni dini ya haki Uislamu. Alladhi nasaha Allahu bihi ladyan, dini ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameitaua, ameiweka ni dini special, imetofautiana na kila linaloitwa dini. Kila jambo linaloitwa dini, basi Uislamu uko mbele. Fahuwa dinu alladhi, nayo ni dini ambayo kwamba huwa Uislamu, ndugu zangu katika imani, huwa dinu alladhi, ni dini ambayo kwamba yu'badu bihi haqqa ibadihi baina al-anam, ndiyo wanaabudia kwa haki waja wa Mwenyezi Mungu kati yao viumbe, kiumbe wa mwanzo mpaka kiumbe huyu wa leo, ndiyo dini ambayo kwamba wanaifuata silsila hiyo hiyo. Watu wote wanafuata silsila moja tu hivyo hivyo. Dinul amana ni dini ya uaminifu. Sasa tutakuwa sisi si waaminifu wakati Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapopitisha jambo, sisi tukawa tuna khiari kutaka kulifanya. Itakuwa uaminifu ule ambao kwamba tunasifiwa nao sisi hatunao. Dinu sidq ni dini ya ukweli. Tukizungumza kitu tukikiangalia, tusitie filifinyange wala maneno maneno mengine. Tuangalie kitu kwa jicho la ukweli na tuangalie kitu kwa jicho la tatu ukweli, na tukijaji kitu kwa ukweli vile kilivyo. Kama ni kuliongea jambo tuliongee vile lilivyo, tusitafute sababu kwamba hapa ili jambo hili lisende hivi liende hivi kwa niaba ya vitu binafsi. Dinul bir ni dini ya wema, ni Uislamu tu huo unasifika hivyo. Dinul murua ni dini ambayo kwamba inatengeza tabia, ni dini ya murua. Dinul fadhila ni dini ya fadhila. Dinul insania ni dini ya kibinadamu hii. Dinul mahabba ni dini ya kupendana, dini ya mahaba. Dinul mawadda ni dini ya mapenzi. Dinul raafati, dinu rahma. Uislamu dinu samaha. Uislamu ni Uislamu. Dinul adab ni dini ya adabu. Dinul makarimi al-akhlaq ni dini ya makarimi al-akhlaq. Huwa dinu al-khaliq alladhi la dinu fawqa, ni dini ya haki. Huwa dinu al-haq ni dini ya haki ladhi ambayo kwamba la dinu fauqa, hakuna dini juu yake wala hakuna dini chini yake wala hakuna dini ingine ubavu huu wala ubavu huu isipokuwa dini ya Kiislamu. Waman yabtaghi ghaira alislama dina, na yule ambaye kwamba atataua dini ingine yoyote isiyokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa siku ya Kiyama. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na atakuwa akhira ni mtu aliyepata hasara. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha haya katika surati Nisa aya 17 mwisho mwisho akisema, inna dina inda Allahi lislamu, hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu na wasikilizaji wa channel ya Mwaisha Khairat, sote ambao kwamba tunasikiliza na tunafuatilia, tuangalie maneno haya ambayo kwamba tunayazungumza kutokamana na dini hiyo. Waangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kutaka kuwachosha, namna masahaba walivyojua kwamba Uislamu ni dini ya kupendana. Ona, siku kati ya siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaletea challenge masahaba, anawauliza ma huwa alislam, ni ma huwa dinu, ni nini dini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza wakiwemo kina Abubakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali, wote anawauliza ma huwa alislam, ni nini Uislamu?
Wakasimama baadhi wanasema, wakazitaja rukn al-Islam, wengine wakataja rukn al-iman, wengine wakataja nini, wengine wakataja nini. Lakini mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki kidete katika jambo moja tu, akawaambia ad-dinu huwa al-mahabba wal-mahabba huwa ad-din. Dini ni kupendana na kupendana ndo dini yenyewe. Sasa cha kushangaza ni kwamba sisi Waislamu, sisi madai hatupendani. Vipi tutakwenda kumlingania mtu wa kando aweze kuingia katika Uislamu? Vipi tutamwathiri mtu mwingine aingie katika Uislamu? Ndugu zangu katika iman, wewe unayesikiliza, wewe ni masuudia na wewe utakwenda kuulizwa mbele ya Allah katika pitapita zako na maisha yote ulioishi katika huu ulimwengu. Uislamu wako hivi ulimwathiri mtu kivipi mpaka akaweza kuufuata huu Uislamu? Maneno yako, akili yako, maono yako, kutembea kwako, lala amka yako iliwaathiri vipi watu wa pambizoni mwako mpaka kuingia katika Uislamu? Hivi vile tulivyo sisi ndivyo tunaweza kuwaathiri majirani zetu wasiokuwa Waislamu wakaingia katika Uislamu? Sasa ni sisi tupendane kwanza, alafu ndipo turudi katika dini yetu kisawasawa, kwa sababu dini yetu ni kupendana na kupendana kwetu ndo ni dini yetu. Bila kuenda mbali, napenda kuizungumzia aya ambayo kwamba tumeifungulia mwanzo kabisa wa darasa yetu, aya ambayo kwamba inapatikana katika Surat Al-Ahzab aya namba 56. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabi, wanamswalia mtumi. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamswalia mtume, si eti walimswalia, eti au watamswalia, wanamswalia. This is an present tense, tena continuous tense. Hii ni continuous tense kutoka zama hizo mpaka saa hii wakati tunaongea, na mpaka tukinyamaza, tukiamua tusiyazungumze, tukae kimya mwaka mzima, lakini Allah na malaika zake bado watakuwa wanamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha, ametuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli hiyo ambayo kwamba tumeambizana kwamba hakika yeye mwenyewe na malaika wake wanamswalia mtume. Hii ni amri. Kabla haijawa amri, Allah subhanahu wa ta'ala amelifanya yeye mwenyewe, na baada ya kulifanya yeye mwenyewe kisha akawaambia na malaika nao akawa analifanya. Alafu angalia chenye kinafuata, Allah anasema yusalluna ala nabi, wanamswalia. Ni tendo linaendelea kutoka hapo zamani, linaendelea. Kisha Allah akaita akasema, ya hayyu alladhina amanu, ya khurfu nida, enyi ambao kwamba mmeamini, sallu alaihi, mswalieni yeye, sallu alaihi wasallimu taslima, mswalieni mtume nyinyi mlioamini, mswalieni mtume. Mambo yetu mengi labda yaende yatatizike kwa sababu ya kwamba tunazikosa swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majumba yetu. Na katika hadithi ambayo kwamba tumeikoti, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika hadithi iliyopokewa ni Aba Huraira radhiyallahu anhu, radhiya Allah imwendee Aba Huraira, qal, anasema Aba Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zifikie yeye, raghima anfu, amehasirika rajulu, yule mtu ambaye kwamba, au amepata hasara yule mtu ambaye kwamba dhukirtu indahu, nimetajwa mbele yake, falam yusalli alayya, na asiniswalie. Yule mtu ambaye kwamba atatajwa mtume mbele yake sallallahu alaihi wasallam, alafu asimswalie, mtu huyo amepata hasara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yule ambaye kwamba atamswalia mara moja tu, Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia yeye mara 10. Sasa haya ni mambo ambayo kwamba tuambiane, tuondoe. Kama kuna chuki zetu, basi tuweke chuki zetu tu tofauti, ama kivingine mambo kama haya tuambiane, tusiyafiche. Tuangalie ndani ya kitabu Riyadhu Salihin ukurasa 243.
Huu mlango mzima vile ambavyo kwamba unaeleza. Ndugu zangu katika imani, wenzetu masahaba walipenda kumuuliza Bwana Mtume ili wapate maneno mengi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba ilipokuja amri hii ya kwamba Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamswalia Mtume, na enyi mlioamini mswalieni, enyi mlioamini mswalieni. Masahaba walikuwa na maswali mengi ya kumuuliza Bwana Mtume ili wajue vipi watakithirisha na watamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno kama haya labda aliyeslimu jana, aliyeslimu juzi, aliyeslimu leo, aliyeslimu sahihi, labda aseme Uislamu una shughuli nyingi, lakini si wewe Muislamu. Yule ambaye kwamba anaingia leo katika Uislamu labda ndo atasema Uislamu una shughuli nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumbe kuna swala tano tunaswali, labda ikiingia Ramadhani kuna na tarawehe tunaswali, kuna na swala za usiku tunaswali, lakini kumbe pia ndani kuna swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia kuna kumswalia Mtume. Haya ni mambo ambayo kwamba yamshangaze yule asiyojua, lakini wanaoteta wale ambao kwamba wanapigizana fujo ni watu wanaojua, kwa maanisha kwamba wanajua ambacho kwamba wanasema kisifanywe. Na kwa nini wanakitetea? Siku zote tunaambiwa mti unaopigwa mawe ni mti uliokuwa na matunda, lakini mti usiokuwa na matunda haupigwi mawe. Kuona ya kwamba watu wanateta, watu wanakosana, watu wanakorofishana, watu hawaongei, watu wanakatana kwa ajili tu ya kuswaliwa Mtume, kule kumswalia Mtume kuonyesha kwamba hili jambo ni muhimu na hili jambo ni bora. Kwa sababu gani? Mwembe ndio unaopigwa mawe. Angalia Bwana Mtume yule ambaye kwamba tunampiga matope, tunamrushia nani, lakini yeye ndio anatupatia mafunzo. Yeye ndiye tunamkopi kutokamana na maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, tukithirishe kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tusitengane Waislamu. Kama kuna ikhtilafu baadhi ambazo kwamba tutakuwa hizi tunaenda tofauti, ni bora tukaambiana, lakini tusipinge maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abdullah bin Umar bin Abbas wa Abdullah bin Umar bin al-As radhiyallahu anhuma, imetokamana hadithi na Abdullah bin Umar bin As radhi Allah subhanahu wa ta'ala iwende wao, annahu samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao ama kwamba yeye amemsikia Mtume rehma na amani zimfikie juu yake, Bwana Mtume akisema, man salla alayya salatan sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya salatan, yule ambaye kwamba ataniswalia swala moja tu, yule ambaye kwamba ataniswalia swala moja tu, sallallahu biha ashara, Mwenyezi Mungu humswalia, Mwenyezi Mungu huwatuma malaika na yeye Mwenyezi Mungu humswalia mtu huyu mara 10. Mwenyezi Mungu humwombea mtu huyu mara 10. Sasa hebu angalia kitu gani mtu anakuweka nacho kando ya pazia. Angalia kile kitu ambacho kwamba tunafumbiwa tusikione kinawekwa kwenye pazia. Ikiwa kumbe faida yake ukimswalia Mtume mara moja, Allah na malaika zake wanakuswalia mara 10. Kumbe huyo ananizuia kwamba nisilipate ili jema. Ndugu zangu, tuwe macho madai, kwa sababu yatakapowafikia wale ambao kwamba tunawaeleza maneno kama haya, wakati mwingine wao tuona sisi ni wabaya, sisi waongeaji tutaonekana kwamba kumbe hao wanaongea kutuficha vitu fulani. So madai, tuwe na tahadhari katika mambo kama haya. Hadithi hii imepokewa na Muslim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, atakayeniswalia swala moja tu, Mwenyezi Mungu humswalia mtu huyo aliyeniswalia mara 10. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na imetoka hadithi kwa Ibn Mas'ud radhiya Allah imwendee naye, anasema ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye, qala, anasema aula nasi bi yaum alqiyama, mtu bora, mtu wa kwanza aliye bora ambaye kwamba atakuja kwangu na ni bora zaidi kwangu mtu huyo siku ya Kiyama, aktharuhum salata, aktharuhum alayya salat, ni yule ambaye kwamba ameniswalia kwa wingi. Hivi yupo asiyetaka kuwa bora kwa Mtume? Hivi yupo asiyekuwa bora kwa Mtume? Hebu angalia vurumai ambayo kwamba itakuwa mbele ya mawfuq alqiyama, itakuwa siku ya Kiyama, alafu watu wanatafuta maji, kila mtu anataka kunywa maji, kumpata Mtume ukampate kwenye Kauthar. Sasa kule kwenda kumpata Mtume alafu uwe bora mbele yake, wewe unakuta ni jambo dogo hili? Si jambo la kwa eti tuwekeane mipaka ama tulifunge ama tutete kando. Hapana, ndugu zangu, tumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo imepokewa na Tirmidhi, waqala, na akasema Tirmidhi, hadithu hasan, ni hadithi mzuri. Wa an Aus bin Aus radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Imetokamana hadithi na Aus, mtoto wa Aus, radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala mwele naye, anasema Aus, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba bwana mtume amesema, inna min afdali ayamikum, hakika bora kutokamana na masiku yenu, yauma aljumaa, ni siku ya Ijumaa. Faakthiru alayya min salati fihi, basi zidisheni kuniswalia ndani yake. Siku yetu bora sisi ni siku ya Ijumaa, na ndani ya hiyo siku ya Ijumaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kithirisheni kuniswalia kwa wingi. Why au kwa nini? Bwana Mtume anasema fa inna salatikum ma'rudatan alayya, hakika hizo swala zenu zinafika kwangu, naletewa, naziona swala zenu. Qalu ama faqalu, basi wakasema maswahaba, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Kivipi ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Ama fakaifa tu'radhu salatuna alaika wa qad armata, vipi utaziona swala zetu wakati huu utaziona, na vipi kama utakuwa umekufa utazionaje ya Rasulullah? Yakulu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kuwaeleza, hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha mili ya manabii kuoza ndani ya makaburi. Ni vitu ambavyo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha ubora wa kumswalia. Bwana Mtume ameeleza katika hadithi mbalimbali ubora wa kumswalia. Hadithi hii imepokewa na Abu Dawud bi isnadi sahih, katika isnadi yake ya sahih. Wa an Aba Huraira, na imetokamana na Aba Huraira, anatuambia Aba Huraira ameasirika yule ambaye kwamba atatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atatajwa mtume mbele yake na alafu yeye asimswalie. Wa anhu radhiyallahu anhu qala, na imetokamana na yeye Aba Huraira, anasema Aba Huraira qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume anasema la taj'alu qabra iyada, msilifanye kaburi langu msije paka kwenye kaburi yangu eti kutaka kuniswalia. Wasalla alayya, mniswalieni mkiwa popote. Si eti mtu afunge safari kutoka huko mpaka wapi aje aniswalie tu katika kaburi langu. Hapana, niswalieni mkiwa popote, kwa sababu swala zenu mkiniswalia mkiwa popote, mimi swala zenu naziona. Swala zenu Allah anarudishia uhai wangu, anairudisha roho yangu, alafu ninaonyeshwa swala zenu. Ndugu zangu katika imani, haya yote ni kuonyeshwa umuhimu wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah analitilia uzito kwamba hata mtume wake anamrudishia roho ili aonyeshwe swala zetu ambazo kwamba tunamswalia. Hata ukituma na salamu alhaji au mahujaji wanakwenda, lakini bwana, naomba sitafika, kansalimie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anatueleza kwamba salamu kama hizo anazipata, anaziona. Wakati tu ukipewa ni amana na uchunge ni amana, ukifika uipeleke. Bwana Mtume anaipata amana kama hiyo. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala, na imetoka hadithi kwa Ali, ama imetokana hadithi na Ali radhiyallahu anhu qala, Ali anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zimfikie Mtume amesema, albakhilu, mtu alokuwa bakhili, mtu mgumu, mtu asotoa, mtu asotaka na chake. Albakhilu, mtu bakhili, man dhukirtu indahu, ni yule ambaye kwamba nitatajwa mbele yake, falam yusalla alayya, na alafu akatae kuniswalia. Mtu huyu ni bakhili. Alafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumzungumzia bakhili anatuambia khisalatani la yajtamiani fi mu'min, sifa mbili ukitaka kumjua mtu ni mu'mini wa kisawasawa hawezi kuwa na hizi sifa mbili. So kwanza sifa moja mbovu akasema albukhlu ni ubakhili, wasuul khulqi, na tabia mbaya. Albukhlu, ubakhili. Sasa yule ambaye kwamba atatajwa mbele yake Bwana Mtume na akatae kumswalia, ashaipata sifa moja miongoni mwa zile sifa mbaya ambazo kwamba hafai kuwa nazo muumini. Ndugu zangu katika imani, mimi na wewe wajibu tufanye yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametutuma tuyafanye. Kwa sababu gani? Hajawa ni muumini wa kisawasawa mwanamume, wala hajawa ni muumini wa kisawasawa mwanamke, yule ambaye kwamba Allah atapitisha jambo alafu yeye akawa na khiari kulifanya.
Na imetoka hadithi kwa Fadalata bin Ubaida radhiyallahu anhu qala, anasema samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema nilimsikia Mtume rehma na amani zimfikie yeye, kwamba bwana Mtume alisikia ama ameelezwa bwana Mtume, rajula yad'una fi salati, kwamba mtu anaomba katika swala yake, lam yuhmid Allah ta'ala, katika maombi yake hamuhimidi Mwenyezi Mungu, walam yusalla ala nabii sallallahu alaihi wasallam, wala hamswalii Mtume. Yani mtu anaenda kikifua kifua, kwanza hamuhimidi Mungu wala hamswalii Mtume katika maombi yake. Fayaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema ajil hadha, mleteni au nendeni kwake alafu mleteni. Thumma ajil hadha thumma da'uhu, akasema acho, alafu bwana Mtume akatumania aletewe. Faqala lahu, bwana Mtume akasema kumwambia, katika maneno mengine bwana Mtume akazungumza kumwambia, idha salla ahadukum, bwana Mtume akayazungumza li ghairihi, kuzungumza kana kwamba hamuelezi yeye, akatumia hikma akayaeleza. Bwana Mtume akasema idha sala ahadukum, muda anapotaka kuomba mmoja wenu, falyahmidu bitahmidi rabbihi, na atakase kumtakasa Mola wake subhanahu wa ta'ala, wathanihi alaihi, alafu namtaje katika sifa zote Mwenyezi Mungu aliyetakasika. Thumma yusalla ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha asimalize katika maombi yake, kabla hajamaliza hapo hapo mwanzo amswalie Mtume. Kwanza unamuhimidi Allah, kisha unamswalia Mtume. Thumma da'u ba'dahu bima yasha, kisha baada ya hapo omba kile unachokitaka. Hadithi hii imepokewa na Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithu hasan sahih. Masahaba walikuwa na hamu kujua vipi watamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, na haya yote yanafanywa ili mimi na wewe itufikie tuweze kujua vipi tutamswalia Mtume. Wa Nabii Muhammad Ka'bi bin Hajar radhiyallahu anhu qala, anasema kharaja alaina nabii sallallahu alaihi wasallam, alitutokea siku moja Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Qulna, tukasema ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, qad alimna kaifa nusalli alaika, unaweza tufundisha vipi tukuswalie? Tunaomba utufundishe vipi tukuswalie. Fakaifa nusalli alaika, basi vipi tutakuswalia ya Rasulullah? Qala, akasema qulu, semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Muttafaqun alayhi. Bwana Mtume akafundisha namna ya kumswalia. Wa an bin Mas'ud Badri radhiyallahu anhu qala, vile vile imetoka kwa bin Mas'ud anasema atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitujilia Mtume rehma na amani zimfikie yeye, wa nahnu fi majlisi Sa'id bin Ubaida, alitujilia Mtume rehma na amani zimfikie yeye na sisi tukiwa katika kikao cha Sa'id bin Ubaida radhiyallahu anhu. Faqala lahu, akasema kumwambia yeye Bashir bin Sa'id. Bashir bin Sa'id akasema kumwambia Mtume, amarna Allah, ametuamrisha Mwenyezi Mungu. Angalia masahaba wanasema nini? Amarana Allah, ametuamrisha siye Mwenyezi Mungu, anusala alaika ya Rasulullah, tukuswalie wewe Mtume, rehma na amani zifikie yeye. Kwa mnasaba gani? Kwa mnasaba ile aya ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Angalia wenzetu walivyokuwa na samaa, kisha wanatoa, wanasikia na kutii, wanasema ametuamrisha Allah tukuswalie, basi vipi tukuswalie? Fakaifa nusalla. Fasakata Rasulullah, basi akanyamaza Bwana Mtume rehma na amani zifikie, hata tamannana annahu lam yasaluhu, mpaka tukatamani laiti asingeulizwa swali. Thumma qala, kisha Mtume akasema qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, mpaka mwisho. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Ndugu zangu, ni mambo mepesi zaidi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hayaumizi mdomo wala huporomokwi na meno wala mdomo hautofungika. Ni kauli tu kidogo ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tarbia yake ameifundisha masahaba hivi: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Shaka maneno haya hayakutoi katika imani wala katika msimamo.
Tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu yaingie katika vifua vya Waislamu, yanifahamie ndiyo yazungumza na wewe yasikia. Mwenyezi Mungu ajalie sote tuipige makamama na tuipende swala ya Mtume na tumswalie katika kila mambo yetu, katika kila shughuli zetu, katika kila mikutano yetu, katika kila mapatano yetu, tumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asa huenda Allah swala zake na malaika wake zote tukazipata na maombi yaliyokuwa mema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.